Tusker FC itakuwa inasaka saka ubingwa wao wa tano katika historia, manake mwisho kulinyakua taji la FKF mara hii liko chini udhamini mkubwa wa kampuni ya kamari ya Mozzart, inafahamika kama Mozzart FKF Cup, na ni kwamba watakuwa wanaingia katika fainali na Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz wanasaka saka taji la kwanza kabisa katika historia, na hawa Kakamega walipanda kushiriki ligi kuu mwaka 2014, mara hii wanafanya mambo mazito. Tusker ilidondosha Ulinzi kuifunga 1-0, wakati Kakamega Homeboyz ikiwatema nje watani wao wa magharibi mwa Kenya ambao ni AFC Leopards. Ilikuwa ni debi ya Ingo ambayo ilikuwa ndio nusu fainali ya pili kuwafunga 2-1, na sasa fainali itakuwa inasakatwa siku ya Julai 1 mwaka huu. Kumbuka mshindi anajikatia tiketi ya moja kwa moja kwenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano makubwa ya bara Afrika yakiwa yanafahamika kimombo mombo kama Confederations Cup, yani kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika. Alafu wanakwenda nyumbani na kitita kinono cha shilingi milioni 2 sambamba na kombe. Alafu nikiweka pembeni na kuletea jedwali la ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani, haikufanyika wikendi hii kwa heshima kubwa ya kombe la Mozzart. Tusker FC bado ameng'ang'ana kule juu, anataka kuendea mataji mawili kwa mpigo. Robert Matano Simba, mwalimu wao mkuu, alama zake 64. Gor Mahia nafasi ya pili, bingwa mara nyingi hapa nyumbani. Hakuna timu yoyote ambayo imenyakua mataji mengi ya ligi kuu isipokuwa Kogalo, mataji 19 na winda taji la 20, alama zao ni 63. Nzoia Sugar mara hii wamefanya mambo mazito na heko sana kwa mwenyekiti wao Evans Kadenge, mtoto wake aliyekuwa mwanasoka mahiri wa Kenya Joe Kadenge, mwenda zake huyo hayati Mola azidi kuweka roho yake mahali pema. Wako chini ya mwalimu mkuu ambaye ni Salim Babu, nafasi ya tatu alama 60. Police FC hawa ni maafande, nafasi ya nne alama 56. KCB watano, Bandari wa sita, nao AFC Leopards wanafunga orodha ya timu saba bora.